Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, ni Jumapili ya Septemba 29, 2019. Natumai hujambo na nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kuwepo kwa vyumba maalum vya huduma kwa wazee katika maeneo yote ya kutolea huduma za afya hapa nchini, ikiwemo zahanati, hospitali na vituo vya afya pamoja na daktari, ili basi kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wazee hao. Taarifa yake Agustino Kihombo kutoka Iringa hapa inasomwa na Asia Matona.
Kama vile ambavyo unaona siku mpya na hatimaye inakuwa jioni na hatimaye usiku unalala tena, hivyo hivyo na ujana unavyoingia na kutoka na hatimaye kuingia uzee. Na mara uzee unapofika umekuwa ukikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosa huduma bora za afya, kama alivyobaini Waziri Mkuu Majaliwa wakati akizungumza na wazee wa mkoa wa Iringa waliojitokeza katika viwanja vya Kichangani katika uzinduzi wa siku tatu za upimaji na utoaji wa huduma za afya kwa wazee. Majaliwa amesema kwa kutambua umuhimu wa wazee, serikali inatoa kipaumbele ili kuwaepusha na usumbufu huo.
Kila palipo na kituo cha kutolea afya, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, ni budi kuwe na mlango au chumba maalum kwa ajili ya huduma za wazee, lakini pia chumba hicho lazima kiwe na daktari.
Aidha, Waziri Mkuu ametoa wito kwa jamii kuwatunza wazee baada ya kulitumikia taifa na kuliletea maendeleo.
Tuendelee basi kutumia vyema kambi hii kuwasaidia wazee wetu na watu wenye ulemavu kwa kutambua afya zao na kuwapatia matibabu ya kiafya ili waendelee kuwa salama na furaha, nasi tuvuke tuweze kuvuna busara zao ambazo wanaendelea kutupatia.
Awali akizungumzia zoezi hilo, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema jitihada za serikali ya awamu ya tano zimelenga kutatua changamoto za kijamii.
Hawa mama zetu ambao ndio Mwenyezi Mungu amewapa jukumu la kutuzaa sisi, lazima upande wa serikali na wadau wengine mbalimbali tutambue na tuwape nafasi kubwa ya kuwasaidia sana, hasa wanapokuwa katika hali ya ujauzito, wanahitaji kupata lishe bora.
Serikali hii inao mkakati maalum wa kuhakikisha wazee wetu wenye umri wa kuanzia miaka 60 wanapata matibabu bila malipo yoyote.
Na haya ndiyo maoni ya baadhi ya wazee hao wanaopatiwa huduma hiyo.
Hizi zitatusaidia kwa sababu hospitali tuliambiwa tutapewa kadi za wazee, lakini wengine tuliishia kupiga picha mpaka leo hatujapewa hizo kadi.
Niko kliniki kule na BP, lakini nakitaka utaalamu tu, wanafika pale naenda dirishani, wamesema tulipe 10,000. Sasa 10,000 tunasema hatuna, wasema basi kama unarudi. Narudi kweli bila na kutibiwa, dawa na kuandikia, sipati dawa yoyote, naenda kununua.
Maseri Frank ni daktari wa magonjwa wazee, anaeleza namna wanavyowasaidia wazee kupata tiba.
Wazee ni watu ambao mara nyingi wanasahau, ni watu ambao wanahitaji kukumbushwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta mzee aliambiwa ana ugonjwa wa kisukari, lakini kwa sababu ya kusahau au kwa sababu ya kuchoka anaamua kuacha kutumia zile dawa. Kwa hiyo tunapokuwa na kambi kama hizi tunajaribu kusisitiza ile tabia ya kuwakumbusha kutumia dawa, lishe pamoja na mazoezi.
Wengi tunafikiri tutaendelea kuwa vijana tu, tutaendelea kuwa watoto tu, na kwa hiyo hatutazeeka, lakini ukweli ni kwamba haijalishi upo vipi, uzee unakuja.
Wasafiri kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam wamelazimika kuvamia ofisi ya polisi traffic iliyopo stendi ya mabasi yaendayo mikoani ya Tabora baada ya kubaini basi walilokuwa wakisafiria la kampuni ya ARIZONA kujawa na wadudu aina ya kunguni pamoja na kuzuiliwa na mkaguzi kwa madai ya ubovu wa basi hilo. Taarifa yake Idi Nidudu kutoka Tabora, hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Mara nyingi tumezoea kuwaona kunguni wakiwauma watu wanapolala, lakini ukiwapata wadudu hao nyumbani au hotelini, huenda ukawa na wasiwasi au hata ukaibika. Na wasiwasi huo ndio umewakumba abiria hawa waliotoka Kigoma na kukutana na hekaheka za kunguni ndani ya basi hilo kutoka kampuni ya ARIZONA. Wasafiri hao wamedai wamekuwa wakivumilia tangu walipoondoka Kigoma, na gari hilo lina mapungufu mengi ikiwemo uchakavu, kuwa kama dampo, kunguni kama utitiri, jambo ambalo ni hatari kiafya.
Ukiingia ndani ni dampo chafu, kunguni wamejaa. Kwa usalama wa familia zetu, maanake ukishabeba kunguni mmoja utabeba mpaka nyumbani, utaambukiza na wengine. Sasa kuna usalama gani hapo? Na bado tuko hapa kuanzia saa 12, magari mengine yameondoka, hatujanywa hata chai.
Tupelekwe kule tunakostahili kwenda, ambao ni Dar es Salaam, kwa sababu gari iliyoondoka ambayo ilikuwa ni mbovu, tukaletewa gari nyingine ambayo gari nyingine hiyo imekuwa ni mbovu zaidi kuliko ile iliyotangulia.
Mkaguzi wa magari kutoka jeshi la polisi Tabora, Hamisi Mshihiri, anakiri kulizuia gari hilo la kampuni ya ARIZONA lenye usajili wa namba T 950 CGU aina ya Zhongtong kutosafirisha abiria kutokana na mapungufu ya kiufundi.
Ili gari baada ya kufika vile vile nilitoka nalo kulitesti. Baada ya kulitesti nalo nikalikuta lina mapungufu. Mimi kama mtaalamu wa magari na ni mwenye dhamana katika eneo hili, kwa kweli nimechukua jukumu la kusema kwamba gari hii haitoweza kusafiri. Ina mapungufu ya kiufundi na vile vile na mapungufu ya kiusafi ndani ya gari. Gari ni chafu. Kwa hiyo kwa kweli hatukuweza kuruhusu gari iendelee na safari.
Hata hivyo, jeshi la polisi lilitoa msaada kwa kushirikiana na mmiliki wa kampuni hiyo wa chakula na huduma za lazima mpaka walipofanikiwa kukodi gari nyingine kuwasafirisha majira ya saa 7 mchana baada ya kusota kwa siku 3.
Du, aibu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameeleza kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa baadhi ya miradi ya maendeleo ndani ya mkoa huo na kuagiza miradi yote ikamilike ifikapo mwezi wa 5 mwaka ujao. Mtibashima Edward na taarifa kamili.
Ujenzi wa machinjio ya kisasa Vingunguti Ilala jijini Dar es Salaam unafanyika usiku na mchana, lakini ule wa soko la Kisutu unafanyika mchana pekee. Hali hiyo inamkwaza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye analazimika kutoa maagizo haya mara baada ya kutembelea ujenzi wa soko hilo.
Walifanya siasa siasa, tukajikuta mpaka tukaingilia kwenye baraza la madiwani ili wafanye kazi. Mshauri wa mradi alikuwa anashirikiana na baadhi ya watendaji kukwamisha huu ujenzi usianze. Umeanza sasa hivi wako nyuma sana. Walitakiwa leo hii tufike hapa Kisutu kuna zaidi ya ghorofa mbili, lakini watu wanapiga danadana. Na kama unavyoona sasa hivi wafanyakazi hawapo. Watu wako mapumziko, lakini wako nyuma katika ratiba.
Miradi mingi ipo nje ya muda, hali inayomlazimu mkuu wa mkoa kutoa muda hadi mwezi wa 5 mwakani iwe imekamilika.
Hawakuwa malengo ya kukamilisha mwezi wa ngapi, si wa nane wa ngapi, ni mwezi wa 5 tarehe 20. Na nimeshakwisha kuelekeza mkandarasi anayechelewa kwa sababu zake mwenyewe, huyo anajifungia kufanya kazi kwenye mkoa wetu. Niwaombe waheshimiwa mawaziri wanipe muda kidogo wa mwezi mmoja nikamilishe kufuatilia mradi baada ya mradi kwa kuwalinganisha taarifa walizozileta na uhalisia ulioko site na hatua tunazochukua, ili tuweze kuwapa ripoti ya nini kinaendelea dhidi ya utendaji. Kama ni watendaji wabovu tuseme fulani anatuangusha na kwa namna gani anatuangusha.
Mstahiki Meya wa Ilala Omar Kumbilamoto akaahidi usimamizi wa miradi hiyo ili ikamilike kwa wakati.
Mradi ule toka rais atoke hivi sasa ni siku 13. Kwa hiyo niwapongeze sana National Housing, wameendana na ile kasi ya mzee na wameongeza siku za ziada. Lakini kubwa amehusia mambo matatu au ameniagiza mambo matatu niyasimamie. La kwanza, nyumba zinazozunguka machinjio zile tuzipanseti kwa ajili ya kulipa fidia.
Sasa hivi tunachoendelea nacho ni kuhakikisha kwamba tunashindilia au tunarejesha udongo katika misingi yetu. Lugha ya kitaalamu tunasema ni backfilling. Na zoezi hili tumesema litamalizika baada ya siku 1.5.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alishtukiza katika machinjio hayo ya kisasa Vingunguti na kuonyesha kutoridhika na kasi yake, lakini sasa maagizo yake yanatekelezwa usiku na mchana.
Wizara ya Maliasili na Utalii inajipanga kuhakikisha kuwa tamasha la utamaduni la Afrika Mashariki Jama Fest linaendana na kalenda ya ujio wa watalii wanaokuja kuangalia vivutio mbalimbali vinavyopatikana hapa nchini ili kuongeza hamasa zaidi katika sekta hiyo. Taarifa yake Ntibashima Edward hapa inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Tanzania ni moja ya nchi ambayo imejaliwa kuwa na utajiri wa zaidi ya makabila 120 yakiwa yameunganishwa vyema na kuzungumza lugha moja inayokuza umoja na mshikamano ya Kiswahili. Ndani ya makabila hayo, kila kabila limejaliwa kuwa na ngoma zao za asili zinazonogesha utamaduni halisi wa Mtanzania. Katika kuzipa nguvu zaidi ngoma za asili, tayari limewadia tamasha la utamaduni la Afrika Mashariki Jama Fest ambalo limefanyika nchini Tanzania.
Kwa sababu yamefanyika kwa mara ya kwanza Tanzania na bahati nzuri mawaziri karibu wa nchi zote walikuwepo. Na kwa kauli zao wenyewe wanasema maonyesho ya Tanzania yametia fora, yamefanya vizuri kuliko yaliyofanyika katika nchi zingine zote zilizokwenda. Na sisi tofauti na nchi zingine walikuwa wakipeleka aina ya ngoma labda mbili, sisi tulikuwa pale uwanjani na aina ya ngoma zaidi ya 24.
Hata hivyo, wakati wa tamasha hilo likichukua hatamu, jambo moja limekwama, nalo ni kuendana na kalenda ya ujio wa watalii Tanzania,
ambacho hatujafanikiwa kuconnect, na lazima tushirikiane. Na actually ndo muhimu wa kuwa na vyombo vya habari ni kuwafanya watalii waone tukio hilo ni tukio linaloweza kuwaleta Tanzania. Yaani kwa mfano kama Jama Fest ingelikuwa imekuwa connected na kalenda za watalii, basi watalii wangeweza kutua Dar es Salaam wakahudhuria yale maonesho na baadaye wakaenda kwenye kutalii kwenye hifadhi zingine mbalimbali.
Katika tamasha hilo la Jama Fest zimeshuhudiwa ngoma za asili za mataifa ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Burundi, Kenya, Uganda na Rwanda zikikonga nyoyo za waliojitokeza kushuhudia.
Wakati kampuni ya ulinzi ya SGA ikitimiza miaka 30 ya utendaji wake, kila mwananchi ametakiwa kushiriki katika jukumu la ulinzi kwenye eneo lake na kuwafichua wahalifu ili kupunguza vitendo vya uhalifu hapa nchini. Asia Matona na taarifa kamili.
Kila mmoja hukumbwa na taharuki linapotokea tukio la uhalifu, ingawa wanaofanya matukio hayo ni watu wanaoishi na jamii, huku wengine wakifahamika pasipo kuchukuliwa hatua. Mkurugenzi wa kampuni ya SGA ambayo sasa inatimiza miaka 30 ya utendaji wake, Eric Sambu, amesema ulinzi ni jukumu la kila mmoja.
Security inaanzia kwa mtu binafsi. Nini cha kufanya? Tunatoa elimu kwa watu wa the entire society waweze kujua the do's and don'ts, jinsi ya kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama maeneo yetu tunakokaa.
Na hivi ndivyo kampuni hiyo inavyoshirikiana na jeshi la polisi nchini kudhibiti vitendo vya kihalifu.
Tukio likitokea kama gari letu limepaki hapo, tunatoa ile msaada ya moja kwa moja. Tuna control ile area, watu wetu wamekwisha kuwa trained vizuri, na tunaita response unit ya jeshi la polisi kama tumepreserve hiyo eneo.
Meneja uhusiano wa kampuni hiyo anagusia namna wanavyojiimarisha.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya security training na pia tunaazimisha kutimiza miaka 35 tangia tulipoanza huduma za ulinzi hapa nchini Tanzania.
Kufuatia teknolojia zinazotumiwa na kampuni za ulinzi, matukio mengi yaliyojificha yamekuwa yakifichuliwa.
Na msimu wa Tigo Fiesta 2019 umefunguliwa rasmi jijini Mwanza usiku wa kuamkia leo, huku wakazi wa jiji hilo wakivunja rekodi yao wenyewe wanayoiweka kila mara msimu huo unapofanyika katika jiji hilo. Aziz Kindamba kutoka Mwanza ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Doto Bahemo.
Msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2019 umezinduliwa rasmi jijini Mwanza usiku wa kuamkia leo, Huku wakazi wa jiji hilo wakivunja rekodi yao wenyewe walioiweka katika misimu miwili mfululizo ya 2017 na 2018. Mwanamuziki Khalid Mohamed maarufu kama TID hakuwepo katika orodha ya waliotangazwa kutumbuiza katika ufunguzi wa msimu huo, lakini alishtukiza jukwaa na kuacha gumzo kwa kila mkazi aliyehudhuria show hiyo.
Jua kwamba wewe ndo wewe ndio roho na hamu. Raha zangu upendo zangu, mahaba yako ndo tiba yangu. Hebu tathmini kisha nipe jibu, hivi kwa nini hutaki kunijibu? Mitihani yote nimeshinda, nadhani wakati penzi letu sisi liwe wazi. Roho yangu inauma maumivu, sasa basi, sasa
Miongoni mwa wasanii waliokonga nyoyo za wanamwanza katika ufunguzi wa msimu wa Tigo Fiesta ni pamoja na Ommy Dimpoz ambaye naye hakuwepo kwenye orodha ya waliotangazwa awali.
Nimeacha pengo ila ni wako upendo, umenipa nuru, umenitoa gizani, sina maelezo, nimeishiwa uwezo, namwomba aliye juu antoe kitandani. Nikawazaje, ingekwaje maisha
Baada ya kuzinduliwa katika jiji la Mwanza, msimu wa Tigo Fiesta unaelekea katika mji wa Muleba Jumamosi ya juma lijalo.
ingekwaje, yeye shabiki zangu na ndoto zangu zingezimika.
Nielewe baby, nakuhitaji mpenzi, wewe ndo faraja yangu.
Hongereni sana wakazi wa jiji la Mwanza kwa kupokea vema msimu wa Tigo Fiesta 2019. Na taarifa hiyo inahitimisha habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe sasa limeona nini?
Ndugu zangu wahusika, Mwewe leo amekuja katika eneo la Tangi Bovu na Samaki jijini Dar es Salaam ili kuwapongeza na kisha aondoke zake. Ndiyo, kwa hili linalofanyika hapa, Mwewe hana budi aseme asante. Asante sana kwa wahusika ambao mumeamua kutekeleza ushauri wa Mwewe katika kulinda taa hizi za barabarani. Awali Mwewe aliwahi kufika katika eneo hili na kuwaonesha juu ya nguzo za taa kugongwa na kuanguka mara kwa mara, jambo lililokuwa likiwapa hasara wahusika kwa kugharamia utengenezwaji wa miundombinu hii. Ndugu zangu, leo hebu oneni kinachofanyika hapa. Mumeona eh? Wahusika wameamua kujengea uzio taa hizi ili wewe dereva usiye makini unapofika hapo kutane na kinga ya saizi yako. Kwa hiki mlichokifanya, kila mtu atapita katika eneo hili kwa ustaarabu, maana ukijichanganya tu kutoka upande wa kaskazini unakutana na kubwa kuliko. Ukija upande huu wa mashariki unapata saizi yako. Ukienda upande ule wa magharibi unakutana na zingatia sheria, na kwa kusini utaambiwa nenda kwa usalama. Ndiwo wahusika hapa sasa. Ukiona nguzo hizi zimegongwa na kulala chini, jueni itakuwa ajali, maana siyo taa tu zitakazoathirika, bali na gari husika itakuwa nyang'a nyang'a. Ndugu zangu, hiki ndicho anachokitaka Mwewe. Anaposhauri jambo anataka lifanyiwe kazi kwa maslahi ya umma na sio kuwa eti anawasemea kwa baba akasema. Kutoka eneo la Mbezi Tanki Bovu jijini Dar es Salaam, Mwewe amewaonyesha, alafu huyo anaruka zake kwachu kwachu kwachu.
Baada ya jicho hilo la mwewe kutoka Mbezi huko Tangi Bovu, tupate mapumziko kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.